Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa habibina Abil Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa ba'd. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tupo katika msururu wa mafunzo ya kisa cha Nabii Nuh alayhi salam. Tulianza kunukuu maneno ya Sheikh Al-Allama At-Tahrani yanayofungamana na aya tuliyoisoma kuwahusu wake za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Yeye ndo akasema kwa kuwa innaha dhabita thabita ala madari zamani risali, kwa maana sisi katika kila kitu tunakuwa na mizani, tunakuwa na kipimo. Kwa hiyo yatakikana tufahamu kipimo chetu ni kipi, tufahamu mizani yetu ni ipi inayomtenganisha muumini na asiyekuwa muumini, mtu mbaya na mtu mzuri, tutawapima kwa kipimo gani? Ikiwa sisi tutachukua kipimo cha damu, tutachukua kipimo cha nasaba tupimie watu, kwa hiyo itakuwa sisi tumekeuka mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mafunzo tunayoyapata ndani ya Qur'ani na mafunzo tuliyoletewa na mitume na mawasii na maimamu ni mafunzo yanayotwambia kwa kuwa kipimo na mizani ya kisawasawa inayofaa kupimiwa binadamu ni mizani ya imani na ukafiri, ni mizani ya mambo mema na mambo mabaya, ni mizani ya matendo mazuri na matendo machafu. Kwa hiyo kila aliyekuwa mchafu hatuwezi kumuingiza katika safina kama hii, hatuwezi kumuingiza katika jahazi kama hili. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya nisaa an-nabii man yati minkunna bifahishatin mubayyina, enyi wake za Mtume, atakayefanya matendo machafu katika nyinyi, yudhaaf laha aladhabu dhifain, yeye adhabu ataongezewa mara mbili, kwa sababu yeye kweli ni nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wa ali, lakini si kwa maana akifanya machafu basi hatoadhibiwa. Hapana, adhabu yake itakuwa ni mara mbili kumliko yule mwanamke mwingine. Kwa hiyo sawasawa anapofanya mazuri utukufu wake unakuwa ni mkubwa kuliko utukufu wa wanawake wengine. Inittaqaitunna, sharti ya takwa, wanapokuwa ni wacha Mungu watakuwa ni bora na fadhila zao zitakuwa ni za juu zaidi kuwaliko wengine. Lakini pia wanapofanya mabaya, adhabu watakazozibeba, adhabu watakazoadhibiwa ni adhabu zaidi ya wale wanawake wengine wasiofungamana na Mtume kinasaba, wasiofungamana na Mtume sallallahu alaihi wa ali mafungamano ya mke na mume. Kwa hiyo na ndipo akasema hapa kwa kuwa innaha dhabita thabita ala madari zamani risali anna al-asla fi al-awlawiya ijabia wa salbia hiya at-ta'a thumma taziduha alqaraba bidarajatiha darajat am darakat. Kwa maana ndio anasema hiki kipimo ambacho tunakipata ni kipimo ambacho hakina zama maalumu. Hiki kipimo hakina mahali maalumu, hakina muda maalumu. Hiki ni kipimo ambacho kimepita zama, kimepita muda, kimepita eneo. Kwa maana mafungamano yoyote yale sawasawa ni mazuri au ni mabaya, yakiwa mazuri ndio yatakayomkaribisha mtu na nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, na matendo yakiwa maovu basi Yatamtenga huyu mtu na kumweka mbali na nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Na ndo hata pia tukiangalia Dr. Zuhaili katika pia tafsiri yake ya Alwasit pia ameeleza hivi hivi, anasema hadhihi alkhususiya, hii khususia ya wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kuwa na fadhila, kuwa wao ni bora kuwaliko wake wengine, asema hii khususia mashruta bitaqwa, bisharti taqwa, kama tulivyosema kwa kuwa sharti ni kwa kuwa ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wao wanataka kuonyesha kwa kuwa hii aya haikuja kuthibitisha zile fadhila za wake za Mtume, kwa maana wake za Mtume wana fadhila wao, madamu ni wake za Mtume wao ni bora. Sasa wakiwa watamcha Mungu, ule ubora utakuwa ni zaidi na utakuwa ni daraja ya juu zaidi. Lakini la, hii aya inaonyesha wazi kwa kuwa ubora wao ni ubora watakapomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona kumuhusu mtoto wa Nabii Allah Nuh alayhi salam. Kwa maana ubora wake yeye madamu ni mtoto wa Nabii Allah Nuh alayhi salam, basi ubora wake ni pale atakapo yeye kuwa na matendo mazuri. Ikiwa atakuwa yeye na matendo machafu, basi yeye hawezi kuwa ni bora wala hawezi kuwa na utukufu. Na ndipo pia hata tuangalie, kama nilivyosema, tutajaribu kuzinukuu baadhi ya aya ambazo zitatupa picha kamili ni kwa nini huyu mtoto wa Nabii Nuh alayhi salam alikataliwa, akaambiwa kwa kuwa innahu amalun ghairu salih, kwa kuwa yeye ni amali isiyokuwa mzuri, na akakataliwa kuingia katika safina kama ile, akakataliwa kuingia katika jahazi kama ile. Hapa kuna aya kadhaa ambazo zinatupa picha kamili kutuonyesha kwa kuwa mahusiano na mafungamano sio mafungamano ya nasaba na mafungamano ya damu peke yake ndio yatakayomwokoa binadamu na adhabu ya Mwenyezi Mungu. La, mahusiano yatakayomwokoa binadamu ni mahusiano ya matendo mazuri, ya amali mzuri. Ndipo hapa pia turudi katika Surat At-Tahrim aya ya 10, inasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Hii aya katika Surat At-Tahrim aya ya 10 inasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mfano ya wake waliokuwa ni wake za mitume. Hawa ni wake wa nani? Ni mke wa Nabii Allahi Nuh na mke wa Nabii Allahi Lut. Lakini angalia, hawa wake walikuwa ni wake wabaya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, sio kwa kuwa wao ni wake za mitume basi ule ukaribu utawaokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema falam yughniya anhuma, ule utume wa mitume hawa wawili haukuwa ngome, haukuwa ngao, haukuwa jabali, haukuwa uokozi au haukuwa safina au haukuwa jahazi ambalo lingeweza kuwaokoa wanawake wachafu kama hawa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana wao walikuwa waovu, kwa hiyo wao wataingia katika adhabu na wataadhibiwa pamoja na wale watu waovu. Hii ni picha kamili inayotupa Qur'ani kutuonyesha Qur'ani ni kitabu cha uongofu. Qur'ani ni kitabu ambacho kinamweka binadamu katika njia iliyonyoka sawa, njia itakayompeleka katika ufuo. Kwa sababu tunapotoka katika bahari tunahitaji ile sehemu ya kuegesha jahazi letu. Kwa hiyo hili jahazi litakwenda kwenye ufuo, litakwenda kuegesha, litakwenda kusimama katika forodha au katika ufuo wa amani, katika ufuo wa neema na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni jahazi ambalo ni lazima, jahazi la watenda wema, Sio jahazi la mahusiano ya kifamilia. Na ndipo pia tujaribu kuangalia baadhi ya mufasirina wanasema nini, wale wafasiri wa Qur'ani. Alama Tahrani anasema katika tafsiri al-Mawdhu'i na tafsiri kadhaa, hii tafsiri yake ya maudhui anasema hivi, anasema khitamun fihi ta'nibun raibun ala zawjatayn nabii sallallahu alayhi wa ali almutadhahiratayn alayhi wa ala kulli man lahu silatu nasab au sabab. Asema hii mwisho wa hii aya, asema hii aya ilikuwa ni kama inawakemea wale wake wawili za Mtume sallallahu alayhi wa ali waliofanya yale walioyafanya kwa kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wa ali, kwa sababu ni marefu, sitaki niingie katika bahthi kama hiyo, lakini anasema hii ni inawakemea hawa wake za Mtume, hawa wake wawili wa Mtume ambao walifanya vile vituko, wao pia wanakemewa na aya kama hii. Inawaonyesha kwa kuwa nyinyi musione kwa kuwa mna nasaba, muna mafungamano na Mtume, basi mukaona kwa kuwa mutaokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu iwapo mutafanya mambo mabaya. La, iwapo mutafanya mambo mabaya mutaadhibiwa kama walivyoadhibiwa wake za Nabii Allahi Nuh na Nabii Allahi Lut alayhim assalam. Kwa hiyo mahusiano na mafungamano si mafungamano ya nasaba. Sawa sawa ni nasaba kama wenyewe wanavyosema asababu, kwa sababu kuna yale mahusiano ambayo yanaletwa na sababu fulani, sababu ya mke na mume, kwa sababu mke anapoolewa huwa ashaingia kwenye nasaba ya mume, na ndio hata kuna baadhi ya aya za Qur'ani pia zinaonyesha kwa kuwa wanawake ni ahli za mitume, ijapokuwa katika baadhi ya aya wanatolewa kwa dalili nyingine, si kwa maana kwa kuwa wao hawaingii katika nyumba ya yule mtu aliyewaoa. La, ikiwa mimi nimemuoa huyu mke ni nje ya familia yangu, basi yeye ashaingia katika familia yangu. Itakapokuja dalili kutaka kuwaingiza ikasema kwa kuwa hawa ni familia yangu, basi wote wataingia. Inapotaka kuwatoa baadhi, basi watatolewa kwa dalili nyingine. Kwa hiyo hii aya inatuonyesha kwa kuwa hawa mbali ya kuwa wao walikuwa ni wake za mtume au ni wake za mitume, lakini mbali ya kuwa wao walikuwa na ukaribu na mitume, lakini walikuwa ni watu waovu na waliingizwa katika au wataingizwa katika moto wa Jahannam pamoja na wale watu waovu. Huu ni Al-Allama Tahrani. Tuangalie Sheikh Makarim Shirazi pia katika Tafsir Al-Amthal anasema fa innal ayata sabiqa tubaddidu ahlama alladhina yartakibuna ma shaa lahum an yartakibu min adh-dhunub wa ya'taqiduna anna mujarrada qurbihim min ahadi al-'udhama kafin litakhlisihim min adhabi llahi subhanahu wa min ajli alla yadhunna ahadun annahu najin min al'adhabi liqurbihi min ahadi al-awliya jaa fi nihayati al-aya as-sabiqa falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Sheikh Makarim mwisho wa hii aya anasema hii aya inatoa mafunzo mazuri, kwa maana wale wenye zile ndoto, wale wenye fikra, kwa sababu kuna watu wanakaa wanaishi maisha ya ndoto, wanaishi maisha ya fikra, wanaishi maisha ya khayali. Inabidi tutoke kwenye maisha ya khayali, inabidi tutoke kwenye maisha ya ndoto, inabidi tutoke kwenye maisha ya zile ngano za kale ambazo hazina ukweli. Inabidi tuishi maisha ya kihakika, yale maisha ambayo ndani yake tunapata hiki kipimo, tunapata hii mizani ya uhakika ambayo inatuthibitishia mzuri ni yupi na mbaya ni yupi. Na ndipo hapa Sheikh Makarim anasema kwa kuwa wale wenye ndoto kama hizi, wale wenye fikra kama hizi, kwa kuwa wao wafanye maovu watakavyofanya, wafanye mabaya watakayofanya, madamu wao ni familia ya mtu mtukufu, madamu wao ni familia ya watu wema au ya watu watukufu, basi wao wataokoka, basi wao Watakuwa ndani ya lile jahazi au ndani ya lile safina. Asema la, hii asema wa min ajli an la yadhunna ahadun annahu najim min aladhabi liqurbihi min ahadi alawliya jaa fi nihayati alaya sabiqa falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Hii inatupa kipimo kamili kuambia hawa watu wanaoishi katika mazingira kama haya, katika fikra kama hizi, katika ndoto kama hizi. Hii aya imekuja kutuambia la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyomtoa mtoto wa Nabii Nuh na akasema kwa kuwa innahu amalun ghairu salih, au akamtoa mke wa Nabii Nuh na Nabii Lut akasema kwa kuwa ule utume wa mitume hawa wawili haukuwaokoa hawa wanawake wawili na moto wa Jahannam kwa ule uovu wao, basi wewe pia utakapokuwa muovu, mnyanyasaji, mchafu, mtu wa dhulma, mtenda maovu tofauti tofauti, nasaba yako, mahusiano yako, mafungamano yako na wale watu watukufu hayatokuokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utaadhibiwa na utakuwa ni katika watu waovu kama walivyokuwa wake wa Nabii Allahi Nuh na Nabii Allahi Lut alayhim assalam. Inshallah tutaendelea zaidi katika kuchambua kisa kama hiki na mafunzo mazuri yanayotoka katika kisa kama hiki katika mazungumzo yetu yatakayokuja. Inshallah endelea kuwa nasi ili tuweze kutoka na natija kamili, natija ya pamoja. Tuangalie hili jahazi ni jahazi aina gani, kwa kuwa je, hili ni jahazi au hii ni safina ambayo ilikuwa wakati wa Nabii Allahi Nuh peke yake au la? Kila zama kuna safina, lakini kila safina inatofautiana kila zama na sampuli ya safina yenyewe au sampuli ya jahazi yenyewe.